Heshima ni vyako. Asante, tunakuinua, tunakutukuza, maana peke yako unaweza, unatenda mambo makuu, haufananishwi. Baba, asante kwa wewe ndio mwenye kuanzisha kazi hii, ni wewe utakayeikamilisha, ni wewe utakayeimaliza. Ni nani atakayesimama azuie kusudi lako? Baba, nakataa, nasema hapana. Asante kwa sababu hata sasa unaishi, katika jina la Yesu, amen. Amen. Omba ukae. Fungua Biblia yako sasa katika kitabu cha Mwanzo. Nimesema usikatae asili yako. Amen. Wangapi tuna Biblia? Wangapi tuna Biblia? Inua juu Biblia yako niione. Na daftari yako. Nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie mpaka leo hujanunua Biblia. Mwambie mpaka sasa. Sasa tunaposema mtu usikatae asili yako, maana wewe umefanywa kwa mfano wa Mungu. Asili ya Mungu iko ndani yako. Usikatae asili yako, ikubali asili yako. Ukikubali asili yako, kuna mambo mengi yanayoweza sababishwa na asili. Amen. Amen. Ukikataa asili, asili ikiachana na wewe, utakuwa mtumwa, utaonewa, utanyanyaswa, utaishi kama mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu umeikataa asili yako. Unatumikia asili sio yako, lakini asili yako itakutunza wewe, itakulea wewe, itakujali wewe, itakuthamini kwa sababu wewe ni asili yake. Mungu aliye asili yetu, tukisimama pamoja naye, yeye atatuinua, atatutunza, atatupigania, atatuheshimu. Na ndio maana yeye, Biblia inasema ya kwamba ameenda mbinguni kwa Baba, ameenda kutuandalia makao ili sisi tuliye asili yake tukakae pamoja naye, yeye aliye asili yetu.
Amen.
Sio unanielewa? Sio kama unanielewa vizuri. Asili ina macho, hauwezi kuifukia asili. Ijue asili yako mchana wa leo ya kwamba asili yako ni kitu gani, alafu kaipigania asili yako. Hata kama ungekuta kuna gharama, aheri upotee, lakini upotee katika haki, kuliko ukatafuta kuponya nafsi yako ukapotea katika ujinga. Petro akaaibika alipoona wakamwambia, akasema la hasha, hata mnachokisema sikijui mimi. Maana yake akakataa ya kwamba simjui na huyo Yesu mnayemsema, sijui hata huo utakatifu mnaosema. Maana vile walimsema, walikuwa wanamsema Petro ya kwamba mbona tunaona wewe kama ni mwana wa Mungu. Akagoma akasema hapana. Kwa nini Petro alikataa? Alikuwa anaona maumivu, Aliona ile gharama ambayo Yesu alikuwa anaitembelea. Leo kuna watu wakiliona kanisa linapita wanaogopa kukaa kwenye ile asili. Leo wakiona ndugu anapita wanamkataa ingali ni ndugu yao. Usimkatae ndugu yako, maana huyo ni asili yako. Yusufu walimkataa kwa sababu alikuwa na vazi lile la utukufu, wakamkataa ndugu zake, lakini bado asili yao ilikuja kuunganishwa, ingawa Yusufu alikuwa Misri. Asili inaongea. Sio naongea na mtu. Nisikilize. Yusufu akatengenezewa vazi. Yusufu akawekewa kitu cha pekee, lakini kile alipewa Yusufu ilikuwa kwa ajili ya familia nzima, si ndio? Lakini ndugu zake wakamkataa Yusufu kwa sababu ya kile alichokuwa nacho ndani. Wakaona gharama kutawaliwa na Yusufu. Kwa hiyo wakaona kwamba ni ndugu yetu, lakini acha tumkatae. Wakaamua kumuuza ndugu yao. Walipanga kumuua kwanza, lakini mpango wa kumuua ukashindikana. Wakahangaika, wakaamua kumuuza Yusufu ya kwamba acha aende. Wakakataa asili yao, wakamkataa ndugu yao. Waliokukataa watajua ya kwamba umeitwa kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na mtu mmoja. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano sio wake, sema kwa mfano wa Mungu.
Kwa mfano wa Mungu.
Kwa hiyo mwanadamu umeumbwa kwa asili ya kiungu. Amen. Asili ya huyu Mungu, Mungu yeye ni mwenye upendo. Ni Mungu wa umoja, ni Mungu wa msamaha, ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayeinua. Wangapi wanatamani kuinuliwa na Bwana? Sikia sasa. Wakamuuza Yusufu, wakamwambia, wakasema, tafakari ndani ya moyo wako. Mwanamke huyu aliona naabudu, kumbe roho ya zinaa ilimtumikisha. Alikuwa na mtungi wa kutekea maji, lakini mtungi haukumsaidia. Yale uliyoyategemea yameshindwa kukusaidia. Ni kweli unayo, lakini yamekuletea maombolezo kwenye maisha yako. Kipimo umeshindwa kusamehe na kuachilia. Moyo wako umeshindwa kuachilia. Asili ya baba yako ni wa msamaha. Kwa nini wewe umeshindwa kuachilia? Maana mtungi unazuia usisamehe. Na ndio maana leo umekuwa mgeni kwenye mji wako. Leo umekuwa kama mgeni kwenye nchi yako. Maana hauna tofauti na mtumwa mwana wa Mungu. Maana mtungi unakutesa. Inawezekana mtungi ni kiburi cha kiutu uzima. Hautaki kushaurika kwa sababu unaona wewe una mtungi wa miaka, wewe unaona una mtungi wa elimu, wewe unaona una mtungi wa fedha, wewe unaona una mtungi wa mafanikio. Nasema huo ni mtungi utakutesa. Ni afadhali ukaanguka chini. Mwambie Bwana, sistahili mimi. Mwambie Bwana, mimi sikustahili Yawe. Mwambie Bwana, na kijia kiti cha rehema, na mwambie Bwana, nakisogelea kiti cha enzi, kiti cha rehema kwa unyenyekevu. Mungu Ebeneza, Mfalme Holikitaya, Baba, tumeteka maji lakini bado kiu haijafa. Baba, tumetafuta lakini hatujaona utoshelevu.
Zetu. Mitungi imeshindwa kuponya ndoa zetu. Mtungi umeshindwa kuponya afya zetu. Mtungi umeshindwa kutimiza haja ya mioyo yetu. Tunakuhitaji Yesu. Mwambie Baba, oh, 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 oh. Funika macho, ingia rohoni, ingia rohoni mwako, ingia rohoni mwako, ingia rohoni mwako, ingia ndani ya moyo wako. Iko siku Bwana ataitaka hesabu. Liko neno jema Bwana analiachia kwako leo. Bwana anatamani utoke na ushuhuda leo. Baba anataka utoke na ushuhuda leo. Mwanamke akaweka mtungi wake chini. Kama uko tayari, muinulie Yesu mikono yako. Mwambie niko tayari kuutoa mtungi leo. Kama uko tayari, muinulie Yesu mikono yako. Mwambie niko tayari. Mwambie niko tayari. Kuna wakati mwambie Yesu niko tayari. Mwambie niko tayari. Mwambie naweka mtungi chini. Mwambie naweka kila nilichokibeba. Mwambie Yesu nimeelewa. Mwambie Yesu nimeelewa. Mwambie nakuja mbele zako. Mwambie nakuja mbele zako. Mwambie nakuja mbele zako. Mwambie nanyenyekea sasa. Mwambie Bwana nitazame upya. Mwambie Bwana niinue sasa. Mwambie Bwana niinue sasa. Mwambie niinue sasa. Mwambie niinue sasa. Mwambie niinue sasa. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu. Ikolitekeshekelia bakusa. Mungu akusaidie. Baba, wasaidie watoto wako. Baba, saidia watoto wako. Baba, saidia watoto wako. Baba, lisaidie kanisa lako. Baba, tusaidie leo. Tusaidie Roho Mtakatifu. Baba, tumebeba mitungi ambayo imetutesa. Baba, tumebeba mitungi ambayo imetutesa. Baba, tumebeba mitungi ambayo imetutesa. Mitungi ya mila, mitungi ya wazazi wetu, mitungi ya ukoo wetu. Nisikie kanisa. Mungu anataka kusaidia. Mungu ananiambia anataka tuwe mzigo ulioubeba. Anataka utue mzigo ulioubeba. Ni kweli kuna watu mashuhuri uliwaficha, uliwaficha, uliwaficha. Ni kweli kuna watu mashuhuri uliwaficha mambo yako, lakini Mungu anainua. Yupo mtu Haki. Kuna mtu ulimdharau, anakuwa sababu ya wewe kufunguliwa, anakuwa sababu ya wewe kupona. Mwachilie kwenye moyo wako. Nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nuru obi yote. Oh! Mwambie Yesu asante. Ukiwa umefunika macho yako, mwambie Yesu asante. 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 Naona Yesu anashuka kuhudumia.